Msanii anayefanya vyema katika tasnia ya muziki nchini Tanzania, Nyemo, baada ya kufanya vizuri na kichupa cha wimbo wake mpya Mama Sita aliofanya chini ya kampuni ya Chromatics na kumpatia umaarufu kwa staili ya muziki wa aina Afro Pop, aibuka tena kwa kutoa kazi yake mpya. Akiongea na E-Newz, Nyemo anayejitahidi kuliteka soko la Afrika Mashariki kwa kasi amesema kuwa hiki ni kichupa kipya ambacho ni zawadi rasmi kwa mashabiki wake katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka, alichokibatiza jina la Mzuka Bado, kilichofanyiwa kazi chini ya kampuni ya Chromatics. Pata kichupa hicho kipya Mzuka Bado kutoka kwake Nyemo, ambaye hivi sasa anafanya muziki wa Afro Pop, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kupremia kupitia E-Newz ndani ya EATV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Check it out.
Unakuja niko ndani klabu ila huzuni umenijaa. Niambie kama uko na mwengine. Let me take you, let me take you, let me take you out.
Mkare katika muziki wa michano nchini Kenya, Mad Tracks anatarajia kutumbuiza katika tamasha maarufu la muziki lililobatizwa jina Blankets and Wines litakofanyika nchini Uganda weekend hii ya Pasaka. Mad Tracks atawasili huko kwa Yoweri Museveni, ambapo pia atatumbuiza pamoja na wasanii wa ndani na nje ya nchi wakiwemo Winston na Pragmo kutoka bendi maarufu ya The Sundowners Band. Katika ujio wake nchini Uganda, Mad Tracks anatarajia kukutana na baadhi ya wasanii nyota wa Uganda, kufanya nao kazi na masuala mbalimbali katika muziki. Have a nice Easter, Uganda. You guys, eh? Have a nice, wonderful, lovely Easter.
All night falling asleep together. Spend time whenever.
Baadhi ya wanamuziki nyota nchini Nigeria nao wamejitokeza katika orodha ya wasanii wenye utajiri mkubwa ambao wanamiliki kiasi kikubwa cha fedha barani Afrika, ambapo anayeongoza orodha hiyo ni mwanamuziki nyota wa Senegali, Youssou N'Dour. Aidha, katika orodha hiyo wasanii wanaotengeneza mkwanja huo mrefu ni kundi nyota la P Square kutoka Nigeria wanaoshikilia nafasi ya pili, ambayo imeweza kuwa wanatengeneza kiasi cha dola 150,000 kwa kila show wanayotumbuiza, pamoja na miradi inayoingiza fedha na kuwa mabalozi wa kampuni moja ya simu nchini Nigeria ambayo inawalipa mamilioni ya fedha kwa mwaka. Katika nafasi ya tatu yumo D'Banj anayetengeneza kiasi cha dola milioni 1 anayoipata kupitia kipindi chake cha televisheni cha maisha uhalisia na kumiliki hekalu lenye gharama ya dola za Kimarekani milioni 1.5 na pia kuchaji kiasi cha dola 100,000 kwa kila show. Wengine ni Two-Face Idibia anamiliki miradi mbalimbali nchini Nigeria na huchaji kiasi cha dola 80,000 kwa kila show na kumiliki klabu ya usiku na mengineo mengi. Na huku msanii Banky W akishikilia nafasi ya 4 akiwa ni mmoja wa mabalozi wa kampuni ya simu na kumiliki taasisi mbalimbali za kusaidia na kuwapa elimu watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo barani Afrika yupo Youssou N'Dour anayeshikilia nafasi ya kwanza kwa mkwanja mrefu. Chezea Youssou N'Dour. Nyota ya filamu za X-Men First Class Hugh Jackman anatarajia kuonyesha makeke yake katika filamu mpya ya The Wolverine kupitia kijipande cha trailer kikimwonyesha nyota huyo akifanya yake. Filamu hiyo iliyojaa msisimko na action za nguvu imeongozwa vyema na James Mangold, ambapo inatarajia kutoka muda si mrefu katika kipindi cha majira ya joto. Kwa mafans wa filamu za X-Men ni wazi mtafurahia kijipande hiki cha filamu ya The Wolverine. Check out the trailer, it's hot like fire. This guy is bad, bad news.
Mortal.
Burudani ni sehemu ya maisha, mpenzi mtazamaji. Piga bastola.
Yeah, ni siku ya Friday. It's Friday kama kawaida basi, lakini leo ni Ijumaa Kuu. Kwa wale Wakristo wenzangu, hapana kula nyama. Ukila nyama utajijua. Okay, katika arafa yetu moja kwa moja katika Friday yetu hii ni kwamba kuna shosti hapa ametokelezea, anasema hola kwa rafiki zangu wote wa darasa la 7 shule ya msingi Katavi, mkoa mpya wa Katavi, Tanzania. Ni mimi Adela Haule E-Newz, hola Nyalifa, hola, thank you very much my girl. Kuna dogo mwingine anasema hola Nyalifa, anaitwa Aidan wa Mpanda Katavi, hola kwa baba mwalimu A1 Haule na mama F Mapunda, dada zangu Adela na Winnie na mama mdogo Hadija wa Mpanda Katavi EA, hola, thank you very much jamani, Pasaka njema. Kuna baadhi mwingine anasema yeah man, gwala kwa East Africa, malisha guys wote popote walipo TZ, hapa EATV pale E-Newz kati Nyalifa, burudani sehemu ya maisha, hala, thank you man. Tunakamua chezea Nyalifa wewe, ni utaangalia wewe.
Kuna brother mwingine anasema ukiona hii naomba ukaushe kama vipi, sio kesi, pata pesa tuijue tabia yako, acha kulala nyumbani, chezea nyarifa wewe. Na misemo mwenyewe washikaji mnaniacha hoi, mko juu sana, ndio maana nafagilia sana, yani mwenyewe ndio watu mnafanya show iwe hot. Na kuna baby drama hapa anasema I'm Zainab Mahushi from A Town City, Arachuga mpo. Hey, you guys, always I'm watching E-Newz on EATV with Dominic Nyalifa. Hala to my sister Tizla Mahush and my mommy May Willy. Chezea Zay, wewe utalala kwa det water. Hey, hiyo det water uko juu Arachuga. Okay, katika video halafa vyetu ya Friday kama kawaida, chezea Nyalifa utazimwa zi mpaka milele.
Yo, tunacheki E-Newz pande za Ilingani, mpango mzima mkavu boy na mani asu mani katembo. E-Newz ndio inatawala babake hala.
E-Newz.